Nafsi iliyo hai ninaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi nashindwa kuiteketeza. Nisaidie, nisaidie, mme wangu mi nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Nilikuja kwako nikakukanya, lakini hujashika neno hata hili hata moja. Sasa nimekuja nikuonyeshe ili ujue mimi kama ndo bibi mami. Naona hapo umenifuata vizuri.
Bibi Mami, nimekufuata vizuri, na siku zote ukisikia kipenga jua ndo vita inaanza.
Habari yako mama?
Mzuri. Sasa ulitaka kukimbia wapi?
Hakuna.
Hakuna wakati mimi nimekuona unataka, yaani kuniona tu unataka kukimbia. Sikia nikwambie. Vitu vyote ambavyo ulivifanya, mzunguko wako wote mimi niliujua. Mambo ambayo mliopangwa na dada yako mpaka ukaamua kumtorosha dada yako kumpeleka mjini, mimi nayajua. Sawa? Sasa sikia, sasa nikwambie. Kwa kosa ambalo umelifanya, acha nikuonyeshe adabu.
Nisamee mama.
Hakuna msamaha.
Samahani mama.
Sasa nakwambia hivi, nimekupa siku 3. Unanifuata vizuri? Dadako akuwa ameshafika hapa. Tofauti na hapo utakuja kujutia dunia. Mimi ndo bibi mami. Umemsikia vizuri?
Habari yako kaka?
Poa vipi?
Poa. Ulikuwa umenituma na kaka Krish. Eti unipe zile pesa.
Ah, sasa hivi ndo nimekumbuka. Sema nini? Mimi ninawahi kazini. Umeona, lakini nikirudi nitapitia hapo nyumbani nikuachie, sawa?
Poa, haina shida.
Okay. Na vipi jamaa yuko wapi?
Amesafiri kidogo, ametoka.
Ah, ndo maana haonekani huyu jamaa.
Eh, ndio hivyo.
Sawa, wacha mimi niwahi kazini, nitakuja nikuachie nyumbani, sawa?
Poa, haina shida.
Haya.
Hapa kwetu kuna vilio, zeze nalia, baba na mama waliniacha, zeze nalia.
Karibu mganga.
Asante Bwana Suleiman, utaishi kuniogopa mpaka lini?
Unajua ulivyokuja kwa kushtukiza kidogo nimeshtuka.
Ila yote kwa yote, kitu ambacho kilichonileta hapa ni kuhusiana na taarifa ya mke wako. Cha kwanza ni kupongeza kwa kazi ambayo uliyoifanya, kwa sababu umefanya kazi kubwa sana, na kwa zile siku ambazo tulikuwa tukingoja, hii ndio siku ambayo tulikuwa tunaitarajia kwamba mke wako atakuja kurudi kwenye hali ya kawaida, na ni kweli imefanikiwa. Kwa hiyo kwa muda wowote, saa yoyote, mke wako ataamka tena na kurudi kwenye uhai wake.
Kweli?
Ndiyo,
Nitashukuru sana kabisa, nitashukuru sana sana mganga.
ila usije ukacheza na shilingi kwenye tundu lake la choo, maana ukicheza utampoteza mke wako. Hivyo basi, naomba mke wako asijue kitu chochote, maana hakuna tofauti na mtu aliyelala kwa mke wako. Yaani usimwambie kitu chochote. Naomba ukumbuke hili Suleiman.
Okay, sawa mganga, mimi nitajitahidi sana kwa hilo.
Na kuhusiana na mamako, nimeshamdhibiti, hivyo mtaishi kwa amani. Nadhani msaada wangu utakuwa umeishia hapa.
Asante sana mganga.
Sawa, nadhani utakuwa umenielewa.
Ah, nimekuelewa vizuri sana sana sana. Na kwa hili sijui naweza kupatia kitu gani mganga wangu.
Ukisikia kipenga ujue ndo nimeondoka Suleiman. Kwa heri, tutakuja kuonana panapo majaliwa.
Shikamoo.
Ah, marhaba, karibu. Karibu.
Ndio.
Vipi, kuna chochote ambacho umekiona hapa?
Hakuna kitu. Kwani kuna nini? Mbona kama unanishangaa sana? Hujafurahikia ujio wangu mimi kuja hapa?
Ah, mdogo wangu, nilikuwa kutania tu. Sawa.
Sawa.
Ah, vipi nyumbani mnaendeleaje?
Mama ameshinda vizuri, ila sasa nimemwacha amelala pamoja wote na mama.
Na mume wote amelala. Okay. Sawa. Ah, lakini hujaona chochote?
Kuona sijaona chochote kaka.
Eh.
Sasa mbona kama una mauzauza fulani?
Mauzauza.
Kwa sababu sikuelewi vizuri.
Ah, dogo. Nimechanganyikiwa sana ila niko sawa, okay? Sasa umefika muda ambao mimi nataka nitoke kidogo. Kwa hiyo ndani hapa sijui kama unaweza kujipikia chakula peke yako ama aje.
Shana kaka, mimi niko vizuri tu.
Kwa vizuri. Ah, na kuna kitu kingine nataka nikuulizie kwanza. Unajua siku hizi mbili tatu mama mdogo yuko ananiletea ujumbe wako sana. Eti umeanza mambo mikono mikono mirefu mirefu ya kugusagusa pesa. Hii tabia umeitoa wapi?
Mimi? Hapana kaka.
Ari. Ndogo. Maisha haya sawa. Usiku mrefu mrefu kugusagusa vitu.
Lakini siamini hayo kaka.
Auamini haya? Ina maana mama mdogo anidanganya, si ndio hivyo?
Labda inaweza kuwa tu habari za watu na wamemletea naye akakubali hivyo hivyo.
Okay? Sawa, haina shida. Na kama unagusa hilo jambo liache, sawa?
Sawa.
Ah, okay. Kwa hiyo subiri nimalize hapa hivi kisha tunaenda.
Sawa.
Baba mami, mme wangu.
Mama mke wangu.
Ni wewe?
Ndiyo, mbona unanishangaa?
Hawa binadamu roho zao ni ngumu na si nyepesi kubadilika, nayo yafanya ni haramu, makosa makubwa mbele za Mola mtajutia. Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Hivi amefanya nini ndo mpaka mumue jamani? Amewakosea nini huyu? Mini nafsi iliyoa inaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi shindwa kuiteketeza. Mini nafsi iliyoa inaelea angani, ndipo natua tua, mme wangu bado niko hai, wameniua ila nafsi